Huku mafuriko yakiendelea kushuhudiwa sehemu nyingi nchini na kusababisha uharibifu mkubwa ambao umewaacha zaidi ya watu 10,000 bila makao na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 200 kufikia sasa, Rais William Ruto hii leo alitembelea baadhi ya familia zilizoathirika katika mitaa ya mabanda ya Mathare kutathmini hali. Akizungumza maeneo ya Kiamaiko ambako familia zimeachwa bila makao, Rais William Ruto amesema kuwa familia 40,000 zitapokea msaada wa shilingi 10,000 kila moja kwa kipindi cha miezi 3 ili kutafuta makao mbadala.
Wananchi wengi wamepoteza mali yao, kuna wale wamepoteza maisha yao, kuna wale wamepoteza mambo mengi, na mimi nimekuja hapa kuwaambia households 40,000 hapa Nairobi ambayo wamehamishwa kwa sababu ya safety yao. Kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali.
Kutokana na ubomozi wa nyumba zilizoko katika kando ya mito unaoendelea, Ruto ameahidi kuwa nyumba 20,000 za bei nafuu zitapewa waathiriwa wa tukio hilo, huku akihimiza wakazi katika mito kuhamia nyanda za juu.
Tuko na wananchi zaidi ya milioni 7 Kenya wanaoishi katika slums kama hizi, na ndio nilisema lazima tuwe na mpango ya serikali, na ndio nikaanzisha hazina ya housing. Wiki hii peke yake tunatangaza ujenzi wa nyumba 20,000 ambayo itasaidia watu wa Nairobi ambao wanaishi katika vitongoji duni kama hii.
Na huku masomo ya muhula wa pili yakiendelea kutatizika kutokana na mafuriko ambayo yameharibu shule katika sehemu mbalimbali nchini, serikali imetangaza kuwa itatumia kima cha shilingi bilioni 1 katika kujenga madarasa mapya yaliyoathiriwa na mvua hiyo jijini Nairobi.
Serikali tumetoa shilingi bilioni 1 ya kujenga mashule yenu upya. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Nairobi na kila mtoto wa sehemu zingine za Kenya wanarudi shuleni pale tutakapofungua shule, wapate shule yao iko sawasawa, ndio mtoto wa Kenya asikose mahali ya kusoma.
Wakati huo huo, mamlaka ya barabara KURA imetangaza kufungwa kwa sehemu ya barabara ya United Nations Avenue kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha hiyo jana. Bentura Kwamboka, K24, saa 1.